Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa. Hope everyone is good. I'm also good. Thank you for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly consider subscribing. If you are a returning subscriber, feel much welcome. I love you so much. Thank you for the viewers. I'm not taking it for granted, guys. Ni love yenu. And today I'm making this video when I'm so happy to announce the good news and the doings of God. Why am I saying this? Guys, I think last night mganga alisema ametuma Ndolo Mombasa, lakini nguvu zenye sijui, siwezi sema ni nguvu za Mungu ama ni nini, mambo ya Ndolo hata haieleweki, sababu anasema alirudi kwao after kuombewa, na Ndolo naye anasema ameokoka. So hatujui ni nguvu gani zilitumika pale, lakini acha tuseme ni Mungu akitaka kukuokoa. Mungu anakuokoanga hata ukiwa mwenye dhambi, ndio aone kama at least utamrudia. Guys, Ndolo anajaribu kueleza akisema, anaulizwa na pasta, anaulizwa kunaenda aje ama ni nini kinaendelea ama ulijikuta hapa aje? Anasema hata yeye haelewi, ni venye alijikuta na ajui alifika hapo aje after kutoka kwa Senior Dave kama nyoka, after kuambiwa hatapewa pikipiki, after kukuwa na scandals mingi kwa ofisi, alisafirishwa na kifagio bila kujua. But we thank God sababu anjaenda Mombasa. Cause tulikuwa tunasema that kama alipelekwa Mombasa, sasa Senior Dave vita yake inaendelea kukua kali. Inaendelea kukua vita yenye tulikuwa tunaangalia tunaona hataweza. Na hata Riaga akitoka hapo alikuwa anasema Ndolo ameenda Mombasa. Lakini pia naona kama power za Riaga pia zilichangia kufukuza Ndolo hapo. Sababu wakati alienda kushikwa na kina Senior Dave, Riaga alisema asishikwe, aachiliwe aende. So for me, on my side guys, mi sielewi hii nguvu ya Riaga. Sababu kitu ya kwanza najiuliza, hii maji yenye anasema aliachiwa na babake ni maji ya aina gani? Na kwani hii maji haiishangi? So hapo kuna question mark. Cause hii sio holy water. Hapo kuna question mark na sijui hiyo nguvu anatumia. I can't judge a book by its cover. Hiyo maji yenye anatumia haijulikani ni maji gani na iko na nguvu. Iko na nguvu, ni kitu iko na, yani maji iko na nguvu. Na it like Riaga na huyu demu anaitwa Malkia wanajuana somehow. Siwezi sema wanajuana, lakini it like somehow there is something happening between them. Sababu huyu msichana kwa nini alimuita? Okay, kama ni alikuwa na control anga, kama ni alikuwa na wa control kuwaita, kwa nini yeye alimuita na hakuwa kwa senior Dave, alikuwa kwa senior Pastor Zakayo? Kwa nini aliweza kumleta hapo? Hiyo ndio ile swali kila mtu anajiuliza. But we have said we are not judging the book by its cover. Acha tungoje, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Tumestaajabu ya Musa, acha tungoje ya Firauni.
Ndolo, tuko kwa Ndolo. Ndolo amesoma Bible verse ya Zaburi 35 verse 1. Ilikuwa inasema about venye Mungu ataangamiza wale ambao wanamkimbiza. That was the word of Ndolo. So if you have a Bible, kwa nini usiende ukajisomee verse ya Ndolo? Zaburi 35 verse 1. Enda usome uone venye inasema. So guys, Mungu anaweza akakuokoa mahali hata we mwenyewe huwezi fikiria. Sababu mimi nimeona Ndolo akiombewa. Nimeona Ndolo akisoma Bible na hata yeye mwenyewe akifika pale na huyo pastor akifika kumuombea, Ndolo hakuwa anajielewa. Alikuwa tu anakumbuka mahali alikuwa anapewa pikipiki na venye alifurahi na hivyo. Hiyo ndio ile kitu yenye alikuwa anakumbuka sana. Lakini hiyo nini ya kukuja kutoka kwa Senior Dave kukuja hapo hakuwa anaelewa. Until wakati ameombewa akaonekana sasa amerudi. Sasa akili yake imerudi, ilikuwa imeenda. Labda ndio ilikuwa imeenda Mombasa lakini imerudi. Sababu niliona hawa watu wanaleta hadi mwili, unaambiwa roho iko Mombasa. Which some things I don't trust. Some things I don't believe on them. Vitu zingine ni changamoto tu. Kama sasa hiyo ya roho kutolewa, mwili inakuja Nairobi, roho inaachwa Mombasa. I'm doubting, I'm doubting, I'm doubting. Lakini huyu mganga anaonekana atawasumbua sana, but let God intervene. Acha tuseme Mungu aingililie, awapiganie, sababu sisi hatuwezi. Sisi tunaweza kuja na mambo mingi sana, tunaweza judge so many things, tunaweza ekelea kwa meza vitu mingi, lakini only God who is going to fight this battle. Na Mungu hajawahi shindwa. He is always a conqueror. And when you believe in him, hata kama uko na kale ka faith kadogo tu, hatawahi kuacha. Anahitaji tu hiyo faith kidogo, hahitaji mingi, anahitaji hiyo kidogo tu, na ndiye anaweza kukuokoa. Na Mungu tunaambiangu haezi akakupea majaribu ambayo anaangalia naona hautaweza. Anapimanga kila mtu kulingana na kipimo chake chenye anaangalia naona huyu ataweza. So hata Senior Dave hataweza, atapigana hiyo vita na ataweza, atatoboa. Ameanza kuwataka ndani Anita Dave. Sijui huyu mganga anataka nini. Mi ningekuwa na uwezo chenye naweza mfanyia. Hai. Hata sijui kama anaweza jiita mganga tena. Lakini acha tuachie Mungu apigane vita zake. Sisi hatuwezi. Na sababu kwa every corner unaangalia unaona hii ikienda hivi kuna huyu mwenye anaomba pande hii. By the way, nimefurahia hadi na huyo pastor mwenye ameombea Ndolo na akampea afasi yenye Ndolo anaweza simama nayo wakati wa mashida, wakati wa majaribu. Pastor Elijah pia. By the way, I'm so happy of that pastor. At least anafanya kazi mzuri. I congratulate you. I congratulate Pastor Joshua. Although hata wewe Pastor Joshua saa hii sikuelewi, hatukuelewi kabisa. Itabidi ujitokeze utueleze ni nini kinaendelea, ndio tuache kukushuku. Although sisi tunaweza kushuku, lakini anayekujua ni Mungu wako tu. So guys, I was saying about Ndolo. That is what I was coming to say, that Ndolo hakwenda Mombasa. Mungu wake alimuokoa. Mungu wake alimpigania hata kama alijikuta kwenye hakuwa anaelewa ni wapi, Mungu aliweza kumpigania. Na aendelee kabisa kumpigania, na kama ni kuokoka, Ndolo uokoke kabisa.
Usirudi tena kwa nini? Kwa hizo sarakasi. Guys, nimeshukuru sana. Thank you so much. I appreciate you for everything. Let continue subscribing. Usipite tu, kindly. Usipite tu. Tusapotiane. Let's support each other. Mi nilisema, mi hata sitakangi kujua umepost nini, unasema nini. So far si nimeclick tu hiyo video yako hivyo nimeifungua. Just know that you are going to gain a subscription. Siachangi mtu bila kusubscribe. So kindly subscribe to my YouTube channel. That is the only way you can support me, guys. Hauna njia ingine. Sitakuja kukuambia unipe pesa. Sitakuja kukuambia, you see, it only by supporting me. Just support me by subscribing. That is the only way that you can do. Thank you so much, guys. I appreciate you. Bye. Let's meet to the next video tomorrow. Bye. Watu walale salama.